Mradi wa kuboresha elimu ambao ulikuwa ukisimamiwa na shirika lisilo la kiserikali la NELICO ambao umedumu kwa takriban miaka 8 tangu kuanza 2015 hadi kufikia 2023 umesaidia kukarabati maktaba, vyumba vya madarasa, kutoa mafunzo juu ya mbinu bora za ufundishaji wanafunzi kwa njia ya vitendo kwa masomo ya sayansi, Kiingereza na hisabati. Mradi huo ulilenga kuzijengea uwezo huo shule 20 zilizopo katika halmashauri ya mji pamoja na halmashauri ya wilaya mkoani Geita. Akizungumza kwenye hafla fupi ya kukabidhi mradi huo, meneja wa mradi Eddie Bondo pamoja na Sarapia Minja kutoka shirika la Children Foundation wameelezea mafanikio ambayo yamefikiwa kwa kipindi cha miaka 8 ikiwa ni pamoja na kuboresha miundombinu ya elimu, lakini pia kuwasaidia walimu kujua dhana za kufundishia wanafunzi.
Tulikuwa na mafunzo kwa walimu kuhusiana na namna ya kutengeneza zana. Nadhani mwalimu Mary kutoka shule ya msingi Nyamigota amepata nafasi ya kuwasilisha. Hizi ni baadhi ya zana ambazo zipo mashuleni, zipo ndani ya madarasa, zipo nje kwenye mazingira ya nje ya shule. Walimu wanafundisha, wanafundishia darasani, wanatoka nje ya darasa, wanaendesha vipindi kama mazingira yanaruhusu, kwa maana kwamba ukiwa hakuna mvua na vipindi vinaendeshwa, na hii imetusaidia kupambana na changamoto kubwa ya uhaba wa vyumba vya madarasa. Kwa hiyo kila shule ina chumba maalum kwa ajili ya zana za kufundishia, na hizi zana kama alivyowasilisha mwalimu ni kwamba zimetengenezwa na watoto, lakini pia zimetengenezwa na walimu ambao pia walipokea mafunzo. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mbinu shirikishi tumeweza pia kuunda vilabu mashuleni, klabu za wanafunzi, na tunaamini kwamba hizi klabu ndo zinawajenga watoto kuwa na ujasiri, kujiamini na kuweza hata kusimama mbele za watu kuwasilisha. Tumetengeneza watoto kupitia hizi klabu, wameweza kuwasilisha maoni yao mbele ya matukio mbalimbali ambayo yamehudhuriwa na viongozi wa serikali kama siku ya mtoto Afrika, siku ya mtoto wa kike duniani, lakini pia siku ya kina mama duniani. Watoto wana ujasiri kwa sasa, watoto wana uwezo wa kufanya vikao vyao wenyewe, watoto wana uwezo wa kuendesha uchaguzi wao kwenye klabu zao, watoto wana uwezo wa kutunga sheria zao, watoto wana uwezo wa kufika kwenye uongozi wa shule na kuwasilisha jambo ambalo kwao wao wanaona linawakera na likafanyiwa kazi. Na haya yote tumeweza kupitia huu mradi wa kuboresha elimu katika shule za msingi. Pamoja na hayo, mradi umeweza pia kujenga vyoo vinne katika shule nne za mradi, yaani shule ya Mkapa, shule ya msingi Mkapa, shule ya msingi Nyamigota, shule ya msingi Nyamarimbe na shule ya msingi Nyakaduha, ambapo kila shule ina choo cha matundu 8. Kwa hiyo wasichana wanapata nafasi ya kujistiri na wavulana pia wanapata nafasi ya kujistiri.
Kwanza kabisa walimu 323 wakiwemo wa kike 129 na wa kiume 194 walijengewa uwezo wa kutumia mbinu shirikishi katika kuboresha ufundishaji, kutengeneza na kutumia dhana ili kufikia umahiri uliokusudiwa katika kila somo, kuongeza ujasiri wa wanafunzi, kuongeza hali ya wanafunzi kupenda kujifunza, kuongeza uhusiano kati ya walimu na wanafunzi pamoja na kuongeza ufaulu.
Mkuu wa mkoa wa Geita MARTINESHIGELLA, ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi kwenye makabidhiano ya mradi huo, ametumia nafasi hiyo kulipongeza shirika la NELICO kwa namna ambavyo limeweza kusaidia kuboresha elimu mkoani humo.
Mafanikio ni mengi, nikiyataja hapa tunaweza tukashinda siku nzima, lakini kwa uchache yametajwa vizuri na mkurugenzi wa NELICO, yametajwa vizuri na afisa elimu. Nilikuwa namuona afisa elimu ambaye pia ni kaimu mkurugenzi hapa anaongea kama mchungaji, maana yake alikuwa na furaha kubwa sana ya mafanikio ambayo yamefanyika katika mkoa wetu. Lakini pia mkurugenzi wa Pesa Roads ameeleza vizuri sana, tumeweza kusaidiwa madawati 384.
Maana yake madawati 384 ukizidisha kila dawati linakaliwa na wanafunzi watatu, unazungumzia zaidi ya wanafunzi 1000 na kitu wamesaidiwa. Haya ni mafanikio makubwa, ni sawa na shule nzima imesaidiwa madawati kutoka Pesa Rose kupitia kwa ndugu zetu wa NELICO. Tunashukuru sana sana kwa msaada huu. Lakini tumeweza kusaidia viti 25, meza 19. Hivi vyote maana yake walimu wetu, watoto wanapokaa kwenye madawati mazuri na walimu wanakaa kwenye meza na viti vizuri, inakuwa rahisi kwa mtoto kufocus kwenye elimu, lakini vile vile inakuwa rahisi kwa mwalimu kuandaa masomo yake la kwenda kufundisha, na hata anapofundisha inakuwa rahisi kwa mwalimu kuja kufanya usahishaji, kwa sababu anakuwa amekaa kwenye kiti kizuri na meza nzuri ambayo inamsaidia. Tunashukuru sana Pastor Rose na NELICO kwa msaada huo kwa wanafunzi, lakini pia kwa walimu wetu. Mmeweza kufanikisha ujenzi wa matundu ya vyoo kama mlivyoeleza. Mmeweza kufanikisha uwekaji wa matanki ya maji. Sasa hivi dunia yetu imepiga hatua, hata vyoo vyetu tunavyojenga ni vya kisasa, vinahitaji uhakika wa maji. Unapokuwa huna tenki, maanake hata mvua za kuonyesha huwezi kuona yale maji. Kwa hiyo Pesa Rose na NELICO wameshirikiana pamoja kusaidia ukamilishaji wa matundu ya vyoo, lakini vile vile kusaidia uwekaji wa matenki ya maji. Lakini pamoja na kuiona dunia ya sasa, dunia ya sayansi na teknolojia, serikali ya Rais Samia imetoa vishikwambi kwa kila mwalimu. Wakasema hapana, yako mambo yanayofanywa na shule kama shule kwa pamoja, ni vyema tukasaidia kompyuta aina ya laptop. Kwa hiyo kila shule katika uboreshaji wa shule zile 20 imepewa laptop ili iweze kusaidia katika uboreshaji aidha kufundishia, lakini pia upokeaji wa taarifa na utumaji wa taarifa mbalimbali ambazo zinatakiwa. Tunashukuru sana sana kwa huduma hii ambayo umetusaidia kwenye maeneo haya.
Wanafunzi, walimu pamoja na wazazi wameelezea manufaa ambayo yamepatikana kupitia mradi huo.
Mradi huu umekuwa na manufaa mengi sana, umetuletea madawati, umeboresha madarasa ambayo yaliokuwa hayajaboreshwa vizuri, umetuletea vitabu, umetujengea maktaba na vyoo pia. Hivi tumesaidia vitabu, madarasa mazuri na sasa hivi tutasoma vizuri. Soma vizuri na tutafaulu.
Majina naitwa Rosemary Paulo. Mimi kama mzazi ambaye nimeshiriki kwenye hafla hii fupi ambayo imeandaliwa na NELICO. Kwanza kabisa mimi nishukuru shirika la NELICO. Kwa kweli mradi huu umesaidia watoto wetu kupata elimu bora, kwa sababu kwanza wamepata vifaa mbalimbali vya kuwajengea uwezo, lakini pia hata walimu ambao wanawafundisha watoto wamejengewa uwezo kwa kupewa vitabu ambavyo vinawaongoza kutoa elimu ambayo ni bora zaidi.
Unavyoona hapa zana zilizopo mbele yetu hapa, haya yote ni matunda ya NELICO ambayo tumepata kutokana na mafunzo mbalimbali tuliokuwa tunahudhuria. Ndugu mgeni rasmi, pia kwa upande wa wanafunzi, NELICO imeweza kusaidia wanafunzi wetu wakapata uwezo wa kujiamini, kwa sababu kule mashuleni kuna klabu mbalimbali, kuna klabu ya jinsia, kuna klabu ya kupinga mimba za watoto, ukatili na kupinga mimba za watoto, klabu za mazingira. Klabu zote hizi zimeweza kusaidia watoto wakawa wamejielewa na kuweza kupeleka shida zao kwenye uongozi. Wakawa mfano kwenye kupinga mimba za watoto na ukatili, wanaweza kusema kile ambacho wanaweza kufanyiwa na kufanyiwa huko katika mazingira yao na kuweza kusaidiwa.